Natumai ile kazi ulionipa nishaikamilisha. Sawa. Kesho tutakuwa safarini. Tunaelekea huko mjini. Nadhani utaniacha huru kwa sasa nikisha kukabidhi wewe mtu. Sawa. Na kwako pia.
Kisura, kwani wewe ni mwanamke wa namna gani? Umenigombanisha na marafiki zangu kibao. Kila mtu sasa hivi nimebaki peke yangu kwa sababu yako wewe. Wewe mwanamke mbona upendeki? Una nini wewe? Eh? Niongee hata kilugha ili unielewe. Nirende ule nene. Chilugo hani amuri kune kuyanjere. Eh? Naomba unielewe basi hata mara moja.
Umemaliza?
Sio nimemaliza Kisura.
Twende. Twende, usiogope. Mimi nishakwambia kwamba tatizo lako ni tatizo langu. Japokuwa wewe unajua yule jamaa sijui tutamwambiaje, lakini nitapambana kadri ya uwezo wangu. Yaani nitahakikisha nitakulinda na nitakuweka katika mazingira yaliyokuwa yako katika ubora. Wewe tuingie ndani, usiogope.
Wewe brother, wewe ni mtu wa kutoka toka, unatoka unaingia. Sasa mimi bwana nilikuwa na shida moja.
Shida gani?
Hapa mtaani kuna binti mmoja hivi namuelewa sana.
Binti?
Eh, binti. Sasa nilikuwa nataka unisaidie.
Nikusaidie nini sasa?
Yule binti bwana, mimi bwana nataka tukambake mimi na wewe.
Unasemaje? Hivi wewe una akili kweli wewe jamaa? Eh? Hivi ina maana wanawake wote waliojaa wewe unataka kubaka? Huyo binti ana nini? Ana dhahabu au ana kitu gani?
Tatizo la kwako ni la kwangu mimi, umesikia? Kwa hiyo nitakupambania mpaka mwisho wa tone la damu yangu. Umesikia? Na nahisi huyu jamaa sija akipata hii habari itakuwaje huyo bosi. Ila usiwazi sana, kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako. Ngoja tufanye utaratibu wa kumjulisha swala hili. Tuko pamoja? Umenielewa? Usiwe na hofu, nimekwambia. Yaani mimi nitasimamia swala hili. Ngoja tumpigie simu mara moja hapa ili tumjulishe jambo hili.
Alafu wewe umenichukuliaje mimi kuja kuniambia mambo kama hayo? Yaani mambo tafuta wauni. Mimi huwezi ukaja ukaniambia mambo ya kipumbavu. Sio, unanielewa?
Mbona umepanic brother?
Lazima ni panic, umeniambia kitu cha kijinga. Mtu kama mimi unaweza ukaja ukaniambia mambo ya kubaka mtoto wa mtu. Eh? Wewe na akili zako, yani ulivyokuwa una akili, wanawake wamejaa kutongoza rafiki yangu. Hivi wewe wewe kabila gani?
Basi tuishie hapo.
Angalia watu wa kuambia upumbavu wako bwana. Mimi sio mtu wa ovyo ovyo, sawa?
Tuishie hapo basi.
Usije kwa unaletea mambo ya kijinga ukaniona tu nimekaa hapa afu ukaniona kama ondoka kwanza. Toka, katafute wapumbavu wenzio. Ondoka bana, usinitafutie matatizo sasa hivi. Toka. Uelewi? We vipi, kabila gani wewe? Wewe vipi huyu?
Ajali ya nani? Ya yule binti, kuna ajali ilitokea yule binti.
Kafanyaje?
Akapata ajali na hisi inawezekana ukaja ukajionea mwenyewe tu hapa.
Huyo binti niliyomwagizia amekuja naye?
Bosi, wewe njoo katika sehemu ya tukio bosi.
Hiyo ajali mimi itakuwa hainihusu sana, ila anachotaka kufahamu kwamba huyo binti kaja naye.
Bosi, utakuja kujua huku huku bosi wangu.
Yupo nyumbani hapo?
Tuko nyumbani wote pamoja.
Ah, nakuja hapo.
Ah, bosi wangu, usichelewe sana bosi. Anakuja bosi. Kwa hiyo wewe kila kitu niachie mimi. Usijali wala nini.
Nini kinaendelea hapa? Kati yenu wawili. Rama K. Adija. Mbona sielewi? Kazi ni kutuma? Eh? Kazi ni kutuma huyo mtu yuko wapi? Au watu wako wapi? Mnanikitia? Mnanikitia? Ujinga huo. Nasema vipi? Unaenda kumweka wapi? Ukapo sasa hivi. Nampeleka chumba cha mateso. Asipewe chochote, asipewe maji wala chakula wala juisi. Sawa? Ondoke. Hebu sogea huko. Sasa sikia. Aidha afe yeye au wewe upambane kwa hiyo kazi nilikuwa nimempa kuniletea mabinti. Zunguka dunia nzima. Mabinti wapatikane. Aidha wanne na kuendelea.
Mbona sikujua kutokea?
Katala. Mimi ninachojua wewe ni rafiki wa mdogo wangu. Sawa. Lakini sijui, yani unaniuliza kama nani kwamba mimi nilikuwa wapi? Eh? Kwa hiyo tatizo gani? Eh.
Nisikilize basi Kimwaga. Ingine sijui nianzie wapi, ila nadhani utanielewa. Mimi hapa nimetoka kukupenda muda mrefu sana.
Unasema?
Nimetoka kukupenda, sasa ushangaa nini?
Yaani wewe unampenda Kimwaga, mimi? Eh?
Kwani hapo tulikuwa ngapi?
Mimi nakujua wewe kama rafiki wa dada yangu, nakujua wewe kama dada yangu. Sawa? Kwa hiyo sioni sababu, kwa sababu uliyempenda tayari kashapendwa.
Nisikilize bana. Sawa. Huyo aliyokupenda na yeye kapendwa. Sawa. Mimi nimekupenda wewe. Kwa hiyo kama wewe umempenda mtu wako, ukiwa na mtu wako ndio zungumza na mtu wako. Ila mimi nimekupenda wewe. Kwa hiyo nataka tu nielewe mimi nimekupenda. Unanizungusha, yaani mimi nahangaika na kusubiria nini unanizungusha?
Nakupenda, kwani hufai kupendwa wewe?
Nashukuru. Ila asante kwa kunipenda kama dada yangu.
Nitakachokifanya mimi nakijua mwenyewe.